Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alwahidi alahad alfardi samad alladhi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam alakmalani alatamman ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram, amma ba'du. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea na saumu, na maana ya saumu ni kujizuia na mambo mabaya, kujizuilia na kula na kunwa, na katika mambo yanayotakiwa ujiepushe atakhaliyat. Yatakana mtu akifunga manswama Ramadhana an yatahalla bitakhaliyat, ajipambe kwa mambo ya kukaa mbali na kujiepusha anil radhail, kutokana na mambo duni na mambo machafu na mambo si mazuri. Na tuliwahi kueleza katika mambo yenye kuhusiana na moyo kama ghadhab, nataka mtu aepuke hasira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, temper, pressure, ukali. Na kitu kingine kinataka ujiepushe nacho, na ni kitu kikubwa sana hichi na tunashindwa kujiepusha nacho, safau qalbin, moyo kuwa safi, anil hiqdi, kutokana na chuki. Chuki ni machukivu, kumchukia mwenzako. Chuki ni masongamano ya nafsi juu ya kumchukia mwenzako. Chuki ni kuchomeka ndani ya moyo wako kwa mafanikio ya mwenzako. Ukimwona mwenzako amefanikiwa, ukawa wewe waumia. Kwa nini iwajenga? Kwa nini wanunua shamba? Kwa nini yuko na gari? Kwa nini watoto wake wamesoma? Kwa nini wanafaulu vizuri mitihani? Kwa nini anapendekeza kwa watu? Sasa zile wengine zinabeba chuki na zinasababishwa na wivu. Wengine chuki zao kwa sababu ya wivu, na wengine chuki zao kwa sababu anania, umimi, anataka mambo yote awe ni yeye, mwingine hafai kuwa, mwingine akiwa yeye anakasirika. Wengine chuki zao ni kwa sababu ya uongozi, anataka yeye kiongozi awe ni yeye. Wengine chuki zao ni kwa sababu ya mali, kwa nini wale wamepata mali, yeye hana mali, yule tajiri yeye hana, hakupata, hakubahatika na utajiri. Wengine chuki zao ni kuwa pengine amedhulumika, amedhulumiwa, sasa anataka kulipa ile dhulma alodhulumiwa. Yote hayo ni katika mambo yenye kusababisha chuki. Chuki ni jamratun tatawaqadu fi qalbi mri'in, ni kaa la moto linawaka katika moyo wa mtu, anachomeka kumwona mwenzake amefanikiwa, kumwona mwenzake amefaulu, kumwona mwenzake amependekeza, kumwona mwenzake huwa anafanya chuki. Na Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharrati min hiqdi, rawahu Muslim. Haingii peponi mtu yoyote ambaye kwamba katika moyo wake ana uwezani wa dhara kutokana na chuki.
Wanajulikana kwa lugha ya hikdi Kiarabu, ina lugha inayofahamika kwa bughdh, shahnu, shahna, baghdha, chuki, uchukivu, kujazwa hasira juu ya mafanikio ya mwenzako bila sababu, umemchukia tu kwa kuwa Mungu amemtagua. Hii ni katika maradhi, na Mtume alikataza sisi Waislamu akatwambia, la tabaghadhu, usichukianeni, wala tadabaru, msipeane migongo mukateta mpaka kahamuangaliani, wala takatu, wala musikatane kufa kutozikana, wakunu ibadallahi ikhwana, kweni nyote ni waja wa Mungu ndugu, nyote ni ndugu wa moja. Na ndio sifa za watu wa peponi. Peponi hakuna chuki, na ndio sifa za watu wa motoni, na ndio sifa za Kiyahudi kwa watu na chuki. Mwambie watu wa peponi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin, tutaondoa ziliomo ndani ya vifua vao, ndani ya nyoyo zao kutokana na chuki. Ghilli ni chuki. Watakuwa ni ndugu, wamekaa vitanda vimoja, wanalekeana. Kwa hiyo peponi hakuna chuki, ugonjwa wa chuki utaondolewa ndani ya pepo. Na wale watu wema Mwenyezi Mungu aliwasifu katika Suratul Hashr, akasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na wale waliokuja baada ya muhajirina na ansar, tabiina na tabi tabiina na sisi, kazi yao wasema rabbana ighfir lana, Mola wetu tusamehe sisi, sisi tusamehe dhambi zetu, waliikhwanina alladhina sabakuna, na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia bil imani, kwa imani pia wasamehe dhambi zao. Wala tajal, na wala usijalie fi qulubina ghillan lilladhina amanu, chuki juu ya ndugu zetu walioamini. Kwa hivyo usifanyie chuki mwenzako, omba dua. Ikiwa huna muombe Mungu akudumishe, na ukiwa unao muombe Mungu akuondolee. Ni ugonjwa katika magonjwa makubwa na magonjwa yasiokuwa na dawa, na dawa yake ni kuzengia suluhu liko wapi? Usamehe, upuze, uridhike kwa kadha ya Mungu, uridhike kwa magawanyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. No Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi akasema, la yahmilu alhiqda man ta'lu bihi rutabu wala yanalu alula man tab'uhu alghadabu. La yahmilu alhiqda, hawi chuki, habebi chuki. Man ta'lu bihi rutab, mtu mwenye daraja, mtu mkubwa, mtu mwenye cheo, mtu mzuri, mtu mwema, mtu mtukufu, habebi chuki katika kifua chake. Wala yanalu alula, wala hapati ujuu. Man tabuhu alghadabu, mwenye hasira za mbele mbele, temba za mbele mbele, hawi juu, atakuwa chini saa zote, hapendekezi kwa watu kwa tabia yake. Shakasema innal afai wa in lanat malamisuha, hakika wale masato mijoka mikubwa mikubwa, hata kwa na ngozi yake imekuwa laini. Inda takalubi fi anyabihal atabu, akizunguka akikuzungukia hivi, wewe umemshika ngozi, akikuzungukia kichwa chake, basi katika meno yake ndo kwenye maangamivu, ndo kwenye sumu. Kwa hivyo wenye chuki wamefananishwa kama mijoka mikubwa, kama misato na mikobra, wanaweza kukudhuru saa yote. Kwa hivyo ukitaka maisha mazuri, maisha ya starehe, moyo wako rahatul bal, akili yako ina starehe, moyo wako upate nafuu, starehe, upumzike, we huna shida, basi ondoa chuki katika moyo wako. Ukibeba chuki wewe huna raha. Ndio Imamu na Shafi akasema pengine, walamma afautu walam ahqid ala ahadin arahtu nafsi min hammi aladawati, niliposamehe na kuwa sikufanya chuki mtu yoyote, basi moyo wangu Nilustarehesha, nilipata raha kwa sababu nimeondoa uadui katika nafsi yangu. Inni uhayyi adui, mimi namwamkua ule adui wangu, namsalimia adui yangu, inda ruyatihi, nikimuona mtu adui yangu mimi naanza kumsalimia, nampigia salamu. Liyadfa sharra anni bitahiyati, ili naondoa shari lake kwa mamkuzi. Nikisha kumwamkua mtu asalamu alaikum, hujambo, hali yako, basi ule uadui yake nimeukata makali. Wa udhihiru bishra, na mimi hudhihirisha furaha lilinsani abghadhuhu, mtu namchukia lakini namwonyesha uso wa furaha, namchekea. Kanama, kama kwamba kad hasha qalbi mahabbatahu, kama kwamba ameinjaza mahaba katika moyo wake, hali hakujaza mahaba, ni mtu adui yangu. Kwa hivyo kutaka starehe ya nafsi yako na kupumzisha nafsi yako na kuondosha maradhi ya moyo na kujiumiza roho yako na moyo wako ni kwa safi. Na katika mambo ya kusafisha ndani ya moyo wako mojawapo ni hili hakdi. Ondoa chuki, ondosha machukivu, ondosha kukataa neema za watu na mafanikio ya watu. Jua alofanya yote hayo ni Allah, ndiyo alofanya kheri zote hizo. Usimchukie mtu bila ya sababu, bila ya.